Madaktari jijini Mombasa wanatishia kusitisha huduma zao baada ya siku 7 iwapo serikali ya kaunti haitatupilia mbali uamuzi wa kumsimamisha kazi afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Coast General. Muungano wa madaktari wa KMPDU pia umetangaza mgomo huo ukisisitiza kuwa kusimamishwa huko ni kinyume na sheria. Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Mombasa imetetea uamuzi wake na kusema itafanya uchunguzi huru na wa haki. Agutu Rosa ana taarifa zaidi.
Serikali ya kaunti ya Mombasa inakabiliwa na onyo la siku 7. Muungano wa madaktari unatahadharisha kuhusu hatua ya mgomo iwapo serikali ya kaunti haitabadilisha uamuzi wake wa kumsimamisha kazi afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya rufaa na mafunzo ya Coast General Daktari Iqbal Khandwalla.
KMPDU leadership and the doctors at the Coast General Hospitals views that there is a blatant display of political interference and the total abandonment of the law when the county decided to give interdiction letters at a span of almost 1 hour to Dr. Khandwalla. Legal interdiction must be recalled. Otherwise, by 2nd of March 2026, we will be marching in Mombasa to demonstrate and to commence our strike. We will dramatically commence it and leave the hospitals to the MCAs, to the MPs, to the governors, and to the county management to do the medical intervention the best way they know it, that they think doctors cannot do it.
Hereby issue a 7-day strike notice commencing on the 24th February tomorrow and lapsing on the midnight of 3rd March should the above concerns not be met. Additionally, consultants shall suspend all elective procedures. We shall only cater for emergency services.
Kulingana na KMPDU, mgonjwa huyo alikuwa na matatizo ya kiafya yaliyosababisha mishipa ya damu kwenye ubongo kuvimba na hatimaye kupasuka.
So when the patient came to the hospital, the CEO was informed through the MP, as he said, and the patient for sure did get an ICU bed, was reviewed by the neurosurgeon, imaging was done, and the neurosurgeon felt like, based on the severity and the condition of the patient, they could not do an open brain operation. And they opted to go to the cath lab. There's something called vasospasm, where the vessels then shrink and those equipment can't pass through the blood vessels. So the team decided that let's give the patient a chance in the ICU to stabilize first, to allow the vessels recover and open up for the cath lab. Sadly, the patient died.
Kwa mujibu wa chama hicho, mkurugenzi mkuu hakupatiwa barua rasmi ya kujibu tuhuma hizo wala kupewa nafasi ya kujitetea kabla ya kuchukuliwa hatua za kinidhamu, hatua ambayo wanasema ni za lazima kwa mujibu wa sheria za ajira na katiba. Hata hivyo, mbali na mgogoro wa uongozi, madaktari wanasema tatizo halisi katika hospitali hiyo ni la kimfumo. Wanaeleza kuwepo kwa uhaba wa muda mrefu wa dawa na vifaa vya upasuaji, upungufu mkubwa wa wahudumu wa afya pamoja na idadi kubwa ya wagonjwa inayozidi uwezo wa hospitali. Agutu Rosa, KTN.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Agutu Rosa inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za KTN leo. Nachukua pumziko fupi mno, baadaye kuna mengi ambayo tumekuandalia ikiwa ni pamoja na taarifa za michezo. Usiende mbali.